Bima Pub, urahisi wa maisha.
Leo asubuhi nimezindua mnara wa kumbukumbu wenye kauli mbiu inayosema haki, uwajibikaji na ufanisi. Ndio kauli mbiu niliyosomewa kwenye mnara pale na nikapewa tafsiri ya ule mnara. Sasa nataka niwakumbushe kuhusu umuhimu wa kutenda haki daima kama ilivyosema mwanzo. Changamoto ya udanganyifu nayo ni lazima muitafutie mwarobaini katika hatua yoyote ile inayofanyika, kama sio ndani ya baraza, hata kule kwenye kamati za mitihani, basi iende ikatafutiwe suluhu yake. Lakini pia kuizungumzia tu ni hatua moja, kuchukua hatua kuhakikisha haipo ni hatua nyingine. Natumai baada ya leo wizara na baraza mtakuja na mkakati mizuri au mizuri zaidi ya kushughulikia suala hili na mtaendelea kuwa wakali zaidi. Profesa Mkenda, usiogope kulaumiwa. Lawama tunazo tu. Chukua hatua. Simama kweli kweli. Na si kwenye mitihani tu, maeneo yote lawama zipo. Na ukiona unalaumiwa unafanya vizuri. Usipofanya vizuri watu wanasema chini chini, wala hafanyi vizuri, nini. Ukiona watu wanasimama kwenye virini na kulaumu, jua mambo yako super, endelea. Kwa hiyo endelea. Lakini la pili, baraza la mitihani, hakikisheni majukumu yenu yanaendana na shabaha ya sera ya elimu kama ilivyosema, uratibu, hususan
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.